Karibuni katika mkutano wa waandishi wa habari ambapo ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na Young Africans Sports Club, na mbele yenu ni kocha mkuu Nasreddine Nabi atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari maandalizi kiujumla ya mchezo wa hapo kesho. Karibu coach, zungumza na waandishi wa habari kiujumla kuhusiana na maandalizi wa mchezo hapo coach.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Et parler en général de préparation.
Ah, d'accord. Merci beaucoup donc pour la présence de tous les journalistes. Je voudrais d'abord remercier
Kwanza tunashukuru nyie wanahabari kuhudhuria huu mkutano. Kitu cha pili ni kushukuru wapenzi na mashabiki wa timu ya Young Africans hapa Dodoma kwa upendo wenyewe wametuonesha tokea jana wakati tumetua hapa Dodoma. Ni kitu chenye kinatuonesha mapenzi yenye wanayo kwenye juu ya timu yao, na pia tunaweza kuwahakikishia kama wachezaji imewagusa wachezaji, na tunaamini kama huo upendo na sisi tutaonesha kile chenye tumewaandalia kesho. Kwa mbele ya kuanza kuongea kuhusu mchezo, tulikuwa tunataka kutoa condolences za kwetu kwa jina ya technical bench, jina ya wachezaji, kwa mchezaji wetu Yannick Bangala mwenye amefiwa jana na mkubwa wake. Tunajua kama ni wakati mgumu kwake, lakini tunamuhakikishia kama sisi kama technical bench, wachezaji wote tuko na yeye bega kwa bega, juu ni mchezaji mwenye kila siku tokea amefika hapa kwenye hii klabu ya Yanga ni mchezaji mwenye ameonesha leadership, ameonesha example nzuri kwa wachezaji wengine, na ni mchezaji wenye kila siku alihitajika, amejitoa yeye wote kwa ajili ya klabu, kwa ajili ya timu. Kitu cha kwanza nasema kama pressure ni kawaida. Pressure ni kawaida kukua kwenye timu za kama hivi kubwa. Pressure ni kawaida kwenye mpira, kwenye football. Kitu cha pili, hatuna shaka, hatuna wasiwasi juu tunaamini uwezo wa kwetu, tunaamini uwezo wa wachezaji wetu. Na pia tunaweza sema kama kwenye hizo mechi tatu sio kama tumekosa approach ya kwetu haikukuwa nzuri kwenye hizo mechi, hapana. Ni mechi zenye tumepata opportunities mingi sana za kufunga magoli mingi, lakini tukakosa ile bahati ya kufunga. Sasa kitu kikubwa tunajua umuhimu wa kesho na tunajua kama wachezaji wanaelewa, sisi wenyewe na sisi tunaelewa, na tunaamini kama tutarudi kwenye wakati wetu mzuri. Kuhusu mashabiki, tunasikia wakati timu haifanyi vizuri, kutokufurahi ni kawaida, kutokufurahi ni kawaida, kusirika ni kawaida, lakini pia wanapashwa kujua kama sisi kama walimu, hivyo ni vitu vya kawaida, tunaweza tukabi accept juu na gisi tuna accept wakati timu inafunga wanakutaja majina, wanakupanga majina, wanakuambia jina lako hivi, jina lako hivi. Sasa tunajua na wakati vitu haviendeki vizuri, watu wako rahisi kuongea vitu vyenye kuonesha frustration ya kwao. Hivyo ni vitu vya kawaida, lakini pia kuna wakati frustration inapashwa kumalizika, ukakuwa positive, ukaangalia mbele. Juu sisi tunaamini kama hakuna haja hata moja ya kupanic, hata moja, hata moja. Leo tuko mbele, mwenzee mwenye iko nyuma yetu tuna gap ya pointi 8, pointi mingi sana, mingi. Sasa hakuna haja ya kupanic. Sana sana sisi walimu kutukosoa nini, radio, wachambuzi nini, hivyo ni vitu vya kawaida juu hiyo ni kazi yao. Lakini wafansi wajue kama wale wachezaji kuna wakati vitu vinaendeka vibaya. Sasa Sio wakati hii wakati wa ku criticize, wa kuwakejeli. Hapana, hii ni wakati wa kusema sawa, hatukufanikiwa, acha tujipange kwenye mechi ya kufata, tuwasupport. Juu wale wachezaji ndio wachezaji tokea mwanzo wa msimu wamekupa furaha, ukatembea mtaani unavimba, unasema mimi niko hivi, mimi niko mwananchi, mimi navaa jezi kila siku, navaa jezi siku 7. Sasa wale wachezaji leo wanapitia wakati mgumu, wana shida ya support ya kwako. Najua wanafanya kila jitihada juu kesho yake warudi kwa wakati wao mzuri, na wanajua kama wakati umepita hizi mechi tatu hatukufanya vizuri, hiyo iko clear. Wanajua na yeo kama hawakufanya vizuri, sisi wote tunajua, na lakini tunatumika kila siku juu tuhakikishe kama kesho yake wale wa fans, wale mashabiki watembee mtaani wanasema Young Africans tumebeba kombe, na hiyo bila shaka itafika.
Par rapport à la liste.
Kuhusu Bangala, jana tumemwacha apokee hiyo habari, tuangalie gisi na yeye anajisikia. Leo tutaongea naye tusikie gisi anajisikia, lakini maamuzi ya kutokumtumia kwenye mechi atatokana na hiyo discussion itakuwa katika yeye na sisi. Akijisikia vizuri, kama na concentration ya kutosha, tunaweza tukamjumuisha. Kama hajisikii vizuri, pia tunapaswa kurespect juu ni mtu mwenye tokea tumeanza ligi ni mtu mwenye ameonesha example nzuri sana kwenye club. Kitu cha pili, wachezaji wenye wanaweza kukosekana ni Yakuba, kama Joe amekuwa kwenye injury ya muda mrefu. Pia Chiko tunaamini kama ameshapona, lakini anafanya mazoezi, lakini tunaamini kama hajapata ile fitness match ya kutosha. Wengine ni choice, ni technical choice za mchezo
Swali la mwisho na la mwisho ya tatu.
Nitaomba kuuliza swali lakini kwa bahati mbaya nisingependa kutumia.
Okay, sawa, karibu.
Nitamani kumuuliza kocha, anawazungumziaje Dodoma? Amepata nafasi ya kuwashuhudia, ni moja kati ya timu ambazo zimepata matokeo nje ya nyumbani kwa timu ngumu kama Biashara United. Amefanya assessment kuhusiana na hiyo timu na nini mtazamo wake kwa mechi hapo kesho?
wenye haijawa consistent, haijapata matokeo mfululizo mazuri, lakini ina timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Unakutana matokeo yenye inapata i reflect vizuri quality yenye nayo. Jo, tunaamini kama ina quality nzuri kuliko timu nyingi zenye ziko yulu ya kwao. Pia kitu cha pili ni timu yenye tunaamini kama ni timu yenye inacheza mpira, inataka kucheza mpira na hicho ni kitu kizuri. Tunapenda tucheze na timu za hivyo kuliko kucheza na timu yenyewe inapaki basi kule nyuma dakika 90 na makosa mingi, lakini hiyo ni choice ya kila mwalimu. Lakini pia kesho tunaenda kucheza mechi mbili. Tunacheza na Dodoma Jiji, mechi itakuwa ngumu, lakini pia tutacheza mechi against Uwanja. Hiyo pia tunajua kama viwanja vyote haviwezi kufanana na Mkapa, viwanja vyote haviwezi kufanana na Mbeya wala Morogoro, lakini kuna changamoto ya viwanja sana sana kwenye timu kadhaa. Kwa kusema ligi kuwe na mvutio, watu wameshawekeza sana, wanaonesha ligi kwenye live. Sisi tuko hapa Tanzania tunawaza kama watu wanaangalia hii ligi ni watu wa Tanzania. Hapana, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Canada, kuna watu wako Spain, watu Burundi, nini, wanakupigia simu kila siku, wanaona hii ligi. Sasa kwa kusema hii ligi tuipatie thamani yenye ina deserve, inabidi miaka ya mbele Tuangalie hivyo vitu vya nikizani Kiswahili wanasema miundombinu. Tuangalie hivyo vitu vya miundombinu ya viwanja sana sana juu tu quality ya ligi ikuwe nzuri.